Ukitembea nchi nzima hii, wewe mkulima, nafahamu kila kitu. Wafanyabiashara wameumizwa. Nikiangalia kila moja hapa, nafikiri kila moja amenunua kitambulisho cha 20,000 hapa. Wewe una mtaji, unauza ndizi hazifiki hata shilingi 5,000, unaambiwa toa kitambulisho, kama huna kinunue 20,000. Nakosea? Nakosea kina mama? Uwe mama lishe, uwe unauza nyanya, wewe uwe mfanyabiashara. Tena wafanyabiashara ndio kabisa wamefilisiwa na TRA. Sasa sisi tunasema tunataka tujenge nchi ambayo raia wake wana uhuru na wana haki, na tutengeneze nchi itakayojali maendeleo ya binadamu, maendeleo ya watu wake. Barabara ya kuja Ngara kutoka kule Nyakahura haifai, imebidi twende Rulenge, sio? Kwa sababu barabara haifai kabisa. Hii barabara kubwa inayotoka Dar es Salaam mpaka Rwanda haifai, hela hamna. Wapumzike. Tupate rais anayefahamu kwamba wajibu wa kwanza wa rais ni kuwa mfariji, ni kuwa mfariji mkuu wa watu wanapopata shida. Tupate rais atakayetutendea haki, kwa sababu nchi hii imeacha kutenda haki. Tupate rais atakayeachia uhuru wetu wa kumkosoa ikibidi, wa kuikosoa serikali yake ikibidi, wa kumpinga ikibidi. Mnanipata? Kwa hiyo huo ndio ujumbe wetu ndugu zangu. Tuchagueni. Ninafahamu maana ya kutokutendewa haki, nitawatendeeni haki. Nafahamu maana ya kufarijiwa unapokuwa na shida, kwa sababu nimepata faraja kubwa. Nilitibiwa kwa misaada yenu, kwa nitakuwa mfariji wenu. Ninafahamu maana ya kuwa kwenye shida, kwa sababu nimekuwa kwenye shida. Ni hayo tu ndugu zangu.